Marahaba, mnaendeleaje? Wengi mlikuwepo hapa. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alipita hapa jana, na katika moja ya maoni yake hakufurahishwa na mwenendo wa ujenzi wa hospitali hii ya wilaya kutokana na uhaba wa vifaa ikiwepo cement. Tayari mifuko 600 hii hapa tunaishusha leo, na mingine 3000 tayari tumeshaiagiza jana Dangote. Lakini mimi hapa nilipo naelekea Mbeya leo usiku, mifuko 5000 itaanza kuingia leo. Tunapokuwa tunaleta mifuko hii ya simenti hapa, tunataka shughuli za uzalishaji wa matofali kule zisimame, na ninyi muendelee kwa kasi. Fyatueni matofali kwa kasi. Kama ni kumwaga majamvi yale mwage majamvi, kuta zianze kwenda. Tuna wiki mbili tu. Afisa manunuzi huko hapa, hakikisha hizi tofali zinatumika vizuri. Hizi simenti hizi ni mifuko 600 hii. Jana tuliagiza mingine 3000 na mingine 5000 naifuata mimi mwenyewe Mbeya. Mimi niko barabarani hivi naelekea Mbeya. Na leo usiku nategemea mifuko 5000 itaanza kuingia simenti. Sisi tuchape kazi. Kama kuna mtu yoyote hapa anataka kuhujumu mradi huu, aanze kuondoka sasa hivi. Sasa hivi. Mimi nataka mpaka Ijumaa nikipita hapa nikute kuta zimeanza kuinuka. Sijui tunaelewana jamani? Nikute kuta zimeanza kuinuka pale. Ninyi wakuu wa vikundi nyie. Yaani nataka, yani kweli kabisa yani. Tuelewane vizuri kabisa. Nataka kuta zianze kuinuka pale. Nimeshaagiza spotlight 8 zije zifungwe hapa. Tufanye kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya hospitali hii hapa. Mheshimiwa Waziri jana aliagiza hivyo. Sasa tusianze mchezo mchezo hapa. Mara sijui mmekwamisha matofali, mara sijui mifuko ya simenti hamna. Naleta mifuko zaidi ya 10,000 hapa. Leo 600 inashuka hapa, kesho 5,000 inakuja, leo jioni 5,000 inakuja hapa. Nataka shughuli hapa ziendelee. Nisisikie mawe hamna, nisisikie mchanga hamna, nisisikie kokoto hamna. DT uko hapa. Hakikisha vitu vinanunuliwa kwa muda hapa. Afisa manunuzi uko hapa. Hakikisha, yani mimi sitaki hapa kitu kikwame hata kimoja hapa. Kama tumeshindwa kazi tuseme, kwa sababu wewe unajibeba na watoto wako na unatafuta ugali wa watoto wako hapa. Na mimi pia natafuta ugali wa watoto wangu. Siko tayari kuharibu ugali wangu. Sipo tayari kuharibu ugali wangu. Kama huwezi kufanya kazi ya serikali, niambie uondoke. Tena uondoke mapema kabla sijaanza kuchukua hatua zingine. Kwa hiyo nataka niliseme hili na ninyi mwe mashahidi hapa. Mifuko 6,000 hii, mifuko 600 hii hapa. Mifuko 5,000 mingine itaanza kuingia jioni hii. Nataka mchape kazi. Fanyeni kazi kwa ubora mzuri. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa hizi fedha bilioni 1.5 hii hospitali ikamilike kwa muda, na Mheshimiwa Waziri ametoa hapa maelekezo yake. Mpaka tarehe 8 mwezi wa 5 tuwe tumeshaanza kupandisha kuta mpaka zimefikia ile level ya lenta hiyo. Sasa sisi tarehe 8 ni mbali, sisi tunataka tupandishe kuta ndani ya wiki mbili. Zio zimeshapanda kuta hizi. Ili tufanikishe hili tunatakiwa ninyi tupeane ushirikiano wa kutosha. Material hapa yasikosekane. Na DT waambie ile CMT. Kama kuna mtu anataka kucheza na mimi, Mheshimiwa Rais ametoa hii hela, anataka kuona matunda haya yanatokea. Lakini ninyi wananchi ni kama huu mradi mmeuzila. Hata watu wa kushusha hizi simenti tunahangaika sasa hivi. Wakati ilikuwa ni wananchi waje washushe hizi simenti. Ni kama mmeuzila au wananchi mmemzilia nani sasa? Hospitali hii ikikamilika hapa ni faida yetu sisi. Na mimi kuanzia kesho kutwa nafungua ofisi ya mkurugenzi hapa, nitalala kwenye ofisi ya mabanzi hapa hapa. Ili tufanye na tuhangaike wote usiku na mchana kwa pamoja. Sijui mnanielewa jamani? Nataka nipite, nimewaleta wale wakuu wa idara wote kuanzia leo nimewaambia saa 1:30 watakuwa wanaripoti hapa. Saa 1:30 wanaripoti hapa. Na ninapita kila jengo kuhakikisha kila jengo lina engineer. Ili nikipita pale Ijumaa nikute mambo yote yamekaa vizuri. Sawa sawa jamani. Tuvamie huu mzigo, tuushushe, tukaendelee kuchapa kazi. Mawe hayajaja, lakini lile jengo ukimpa mtu atahakikisha mawe anatoa wapi? Atahakikisha anampigia mtu wa mawe analeta mawe. Ukiwa peke yako huwezi. Hawa watu ambao mmeshawapa kusimamia. Yaani DMO, sikiliza nikwambie. Hapa Tosi, simamieni kama mmeshagawana haya majukumu. Kila mtu asimamie jengo lake.
Ili siku ya mwisho DT tuje tumwadhibu mtu kutokana na utendaji kazi wake. Tukija hapa tukasema kwamba kwa nini mawe hamna, kuna watu tumewapa wasimamie. Sawa? Watajua wao mawe yatafikaje hapa. Tukisema hapa kwa nini msingi nani kuta haziendi? Si ndio? Tutawahukumu watu kwa utendaji kazi wao na si vinginevyo. Lakini tukisema tuende kama group tu, na nataka pale ofisini pale muondoke saa 1:30, saa 1 kamili. Ili saa 1:30 muwepo hapa. Na tusifanye business as usual. Yaani muda wa business as usual umeshapita. Hakuna mtu kubebwa hapa. Yaani unajibeba wewe, wewe mwenyewe ndo unajibeba, hakuna mtu kubebwa. Usije ukasema mkurugenzi atanibeba, never. Yaani hapo unajibeba wewe mwenyewe. Waambie hao watu wote. Na nitakuwa nao na kikao kabla sijaenda Mbeya. Wasimamie saiti zao walizopewa kwa ukaribu sana. Uzalishaji wa matofali, ugawaji wa vifaa hapa ikiwemo mchanga pamoja na mawe. Mawe hayatoshi.